Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Naamini kwamba unabarikiwa na haya mafundisho, na ili uendelee kupata mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, usisahau pia kushare, lakini pia kama kuna comment yoyote basi usisahau kutoa comment pia. Na leo tutakwenda kujifunza, itakuwa ni mfululizo wa mafundisho ambayo yatakuwa ni mfululizo wa mafundisho, yatakuwa na sehemu tofauti tofauti. Lakini leo tutaanza sehemu ya kwanza ya kujifunza habari ya kutafuta uchumba na ndoa. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza jambo hili ambalo limekuwa ni changamoto sana kwa watu wengi. Imekuwa ni changamoto kwa vijana, hawajui namna ya kutafuta mtu sahihi kwa ajili ya kwa mwenzi sahihi, lakini pia hawajui nini ambacho kinatakiwa kufanyika wakati wa uchumba, lakini pia kwenye ndoa kumekuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tutakuwa na mfululizo wa mafundisho kwa habari ya kutafuta uchumba na ndoa. Kuna vitu ambavyo tutaviangalia, vitu vya kuzingatia wakati wa kutafuta mwenzi wako, lakini pia tutaangalia ni vitu gani ambavyo vitakuwa kufanyika wakati wa uchumba, lakini pia tutaangalia mambo mbalimbali kwa habari ya ndoa. Kwa habari ya ndoa. Ninaamini kwamba utabarikiwa na haya mafundisho, na kama wewe ni kijana basi utakuwa na mwanzo mzuri. Kama utazingatia haya ambayo tutakwenda kujifunza, utakuwa na mwanzo mzuri wa ndoa yako. Lakini pia wewe kama ni mwanandoa pia Mungu atakwenda kufungua ukurasa mpya wa ndoa. Amani iliyokuwa imepotea itakwenda kurejea endapo utafanyia kazi haya ambayo tutakwenda kujifunza. Kumbuka kila kitu tunajifunza kwa misingi ya neno la Mungu, kwa misingi ya neno la Mungu, kwa misingi ya neno. Kwa leo tunaanza utangulizi. Leo tunaanza kama utangulizi wa mfululizo wa mafundisho haya. Na leo ni sehemu yetu ya kwanza ambayo tunaanza kama utangulizi. Sasa ili kuweza kufanikiwa katika kila jambo tunahitaji kujua ukweli. Ili tuweze kufanikiwa katika kila jambo tunahitaji kujua ukweli. Ili tuweze kufanikiwa katika kila jambo tunahitaji kujua ukweli. Tunahitaji kujua ukweli. Watu wote ambao wamefanikiwa kwenye maeneo tofauti tofauti, ingawa sasa mimi nalenga kwa habari ya ndoa, tunakwenda kujifunza kwa kirefu sana kwa habari ya ndoa, ambayo tutaenda hatua kwa hatua. Kwa mafanikio yetu katika ndoa yanategemea nini tunakijua juu ya ndoa. Nini unachokijua juu ya ndoa? Nini unachokijua juu ya ndoa? Ukweli ni msingi wa mafanikio. Ukweli ni msingi wa mafanikio. Mafanikio yoyote ile katika ndoa yanategemea ukweli unaojua, sio bahati, sio bahati, sio bahati. Kwa watu wanaifurahia ndoa yako, sio kwamba ni issue ya kusema kwamba ni bahati, sio bahati. Mafanikio walionayo katika ndoa yao, amani walionayo katika ndoa yao ni matokeo ya kile ambacho wanakijua na wanakifanyia kazi. Wanakifanyia kazi. Kuna watu ambao ndoa zao zimejaa amani na furaha, na wengine hata si Wakristo, lakini wanajua kanuni ya mafanikio katika ndoa. Wanajua kanuni ya mafanikio katika ndoa. Sio Wakristo wote, pamoja na kuwa wanajua Biblia, wanajua neno la Mungu, sio wote wenye amani. Kuna Wakristo wengi sana ambao ndoa zao hazina amani. Hazina amani. Lakini pia wako watu ambao sio Wakristo, sio watu ambao wameokoka, lakini ndoa zao zina amani. Sasa ni kitu gani ambacho kinapelekea hayo yote? Ni kitu gani ambacho kinapelekea hayo yote? Walio na amani wanajua kanuni ya mafanikio katika ndoa. Wasio na amani, inawezekana wanajua kanuni katika ndoa, lakini hicho wanachokijua hakifanyii kazi. Wengi wanamlaumu shetani kwa kutokuwa na amani katika ndoa zao, lakini ninaamini matatizo mengine katika ndoa, wasababishaji wa kwanza ni sisi. Tumesababisha wenyewe. Aidha mwanaume amesababisha au mwanamke amesababisha. Tunasababisha wenyewe. Mambo mengi sana wakati mwingine tumemlaumu shetani, lakini mambo mengine hahusiki. Wasababishaji namba moja wa machafuko katika ndoa, wa kutokuwa na furaha katika ndoa, mara wasababishaji namba moja ni sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe. Mithali 24:3-4. Mithali 24:3-4 inasema, nyumba hujengwa na hekima na kwa ufahamu huthibitika. Nyumba hujengwa na hekima na kwa ufahamu huthibitika. Hekima inaleta amani.
Hekima inaleta furaha katika nyumba, katika familia, lakini inatutaka tuwajibike. Inatutaka tuwajibike. Inatutaka tuwajibike. Amani katika ndoa sio automatiki. Furaha katika ndoa sio automatiki. Inatutaka tuwajibike. Tutakaposimama kwenye nafasi yetu, Mungu atasimama kwenye nafasi yake. Wanaume wenye familia, wanaume wenye nyumba zao, wakikubali jukumu la kuwapenda wake zao, na wanawake wakikubali kuwatii waume zao, na kila mmoja akawajibika kwenye sehemu yake, kwa sababu Biblia inamwambia mwanaume ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Lakini pia Biblia inamwambia mwanamke kwamba mke amtii mume wake katika kila jambo, na kila mmoja anatakiwa kuwajibika katika eneo lake, katika eneo lake, katika eneo lake. Kwa mwanamke anatakiwa kusimama kwenye jukumu la kumtii mume wake kama kichwa cha familia. Lakini mume anatakiwa kumpenda mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Ndivyo Biblia inavyotuagiza. Na kama Biblia inatuagiza hivyo, sisi ni wajibu wetu kufanyia kazi yale maagizo ambayo Mungu ameyatoa. Kama tunataka kuwa na mafanikio katika ndoa zetu, kama tunataka kuwa na furaha katika ndoa zetu, kama tunataka kuwa na amani katika nyumba zetu, lazima tukubali kuwajibika. Lazima tukubali kuwajibika. Wewe ni mume, mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Wewe ni mke, mtii mume wako katika kila jambo, kila jambo. Sasa changamoto wakati mwingine inapotokea kwamba mume anapoanza kusema kwamba nitampendeje mke wangu wakati yeye ana mapungufu 1 2 1 2 1 2. Na mke anasema kwamba nitamtije mume wangu wakati ana mapungufu 1 2 1 2 1 2. Na hapo ndipo shida inapoanzia. Na hapo ndipo shida inapoanzia. Kwa sababu Biblia haijaeleza kwamba umpende mke wako kama amefanya 1 2 1 2, au mtii mume wako anapofanya 1 2 1 2. Imeeleza moja kwa moja kwamba mume mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, na mke mtii mume wako katika kila jambo. Na tena inaweza kama kumtii Bwana, sio unamtii mume wako kama kumtii mwanadamu, maana yeye ni kichwa cha familia, ni kichwa cha nyumba, ni kichwa cha nyumba. Sasa mwanamke anatakiwa kusimama kwenye nafasi yake ya kutii bila kuangalia upande mwingine anawajibika au hawajibiki. Na hili inakuja kusaidia ili Mungu aweze kuingilia kati. Lakini utakapoanza kuacha jukumu lako la kumtii mume wako katika kila jambo. Kumbuka, katika kila jambo haimaanishi kwamba hata mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, ni yale tu ambayo yanamtukuza Mungu. Unapoacha hilo jukumu la kumtii mume wako kama katika kila jambo, na ndipo ambapo ndoa yenu inabadilika kuwa jehanamu. Mnaanza kuteseka, na wala Mungu hatahusika kwenye ndoa, hata kutetea, hata kutetea, hata kutetea. Na mume pia atakaposimama katika jukumu lake la kumpenda mke kama Kristo alivyolipenda kanisa, hata kama mke wake ana mapungufu, Mungu atashughulika nayo mapungufu, lakini yeye kwanza asimame kwenye jukumu lake, asimame, awajibike kwenye eneo lake kwamba Mungu amemwambia afanye nini na afanye, na afanye. Lakini kama asiposimama katika jukumu lake la kumpenda mke kama Kristo alivyolipenda kanisa, kwa sababu ya mapungufu anayoona kwa mke wake, ndivyo ambavyo wote wawili watakuwa jehanamu. Wote wawili watakuwa jehanamu. Hata kama mke wako ana mapungufu, haya mapungufu mwachie Mungu, Mungu atashughulika. Na Mungu atashughulika tu pale ambapo wewe umesimama kwenye jukumu lako. Wewe umesimama kwenye, umewajibika kwenye kile ambacho Mungu amekueleza kufanya. Na hata kama wewe mwanamke, mume wako ana mapungufu, bado wewe simama kwenye nafasi yako, simama kwenye jukumu lako la kumtii mume wako kama kichwa cha familia, kumtii mume wako kama Kristo, kama kumtii Bwana, kama kumtii Bwana. Na ndivyo ambavyo Mungu atashughulika na mapungufu yaliyopo kwa mke wako. Sasa kwenye ndoa kumejaa mashindano. Huyu hataki kusimama kwenye jukumu lake kwa sababu upande mwingine hajasimama kwenye jukumu lake. Wote mtaingia kwenye mateso. Wote mtaingia kwenye mateso.
Na ndio maana neno ndoa ndoano limetapakaa kila mahali, kwa sababu watu wameshindwa kusimama kwenye majukumu yao. Mume ameshindwa kuwajibika, mke pia ameshindwa kuwajibika, ameshindwa kuwajibika, ameshindwa kuwajibika. Kama tunataka kuwa na mafanikio katika ndoa zetu, kama tunataka kuwa na mafanikio katika nyumba zetu, lazima tukubali kuwajibika. Ndoa ni taasisi ambayo Mungu alianzisha kwa faida ya mwanadamu. Ndoa ni taasisi ambayo Mungu alianzisha kwa faida ya mwanadamu, kwa faida ya mwanadamu. Kamwambia Adam kwamba si vema mtu huyu awe peke yake, nitamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Na ili hii taasisi au ndoa iweze kufanikiwa, inamhitaji mwanzilishi, inamhitaji mwanzilishi. Na mwanzilishi wa ndoa amesema kwamba mume ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Alilipenda kanisa pamoja na mapungufu yake alilipenda. Alilipenda. Lakini pia mke anaambiwa kwamba amtii mume wake katika kila jambo, katika kila jambo, katika kila jambo. Maana yeye ndio kichwa cha familia. Hakuna taasisi isiyo na viongozi. Hakuna taasisi isiyo na viongozi. Kwa hiyo Mungu amemweka mwanamume kuwa ni kiongozi wa familia. Sasa inapokuwa kwamba mwanamke naye anataka awe ndio kiongozi, ndio shida inapokuja. Nasema kila mtu asimame kwenye jukumu lake. Jukumu la wewe kama mke ni kumpenda, ni kumtii mume wako katika kila jambo. Kila jambo. Sasa nimalizie, nitaweza kusema katika kila jambo ambalo linamtukuza Mungu. Ambayo linamtukuza Mungu. Lakini mume ni kumpenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Alilipenda kanisa lilipokuwa bado lina mapungufu. Hatukuwa tumekamilika, na kanisa ni sisi. Kanisa ni sisi. Kanisa ni sisi. Na kumbuka, kuanza vizuri ni msingi imara wa mafanikio katika ndoa. Ni msingi imara wa mafanikio katika ndoa. Ndio maana nasema kichwa cha mfululizo wa mafundisho haya tumesema kwamba kutafuta uchumba na ndoa. Kutafuta uchumba na ndoa. Kwa hiyo nataka tujifunze kuanzia kwenye mwanzo. Kwenye mwanzo, kwa sababu vijana wengi wanaanza vibaya wanapotaka kuingia kwenye ndoa. Wanaanza vibaya. Na nakwambia kwamba kuanza vizuri ni msingi imara wa mafanikio katika ndoa. Unaanzaje ndoa? Ndio vitu vya msingi ambavyo tunakwenda kujifunza kwenye mfululizo wa mafundisho haya. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 11:3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Zaburi 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kumbuka kwamba msingi ni mwanzo wa kitu. Msingi ni mwanzo wa kitu. Kwa unapoanza vizuri, katika kuingia kwenye hatua hiyo, hatua hii ya kuoa au kuolewa, unapoanza vizuri ndio msingi wa mafanikio yako katika ndoa. Mafanikio katika ndoa yanaanza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Mafanikio katika ndoa yanaanza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kabla ya kuingia kwenye ndoa. Hebu kumbuka huo mstari ambao tumezoea, Zaburi 11:3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atafanya nini? Uimara wa nyumba yoyote ile unategemea msingi. Unategemea msingi. Kabla hata nyumba hujaanza kujenga ukuta, msingi unaweza kuamua kwamba nyumba iwe imara au isiwe imara. Kwa hiyo mafanikio katika ndoa, mafanikio katika mahusiano yoyote yale yanaanza kabla, katika mahusiano ya ndoa yanaanza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ukianza vibaya, ukiingia kwenye ndoa vibaya, ujue kwamba hiyo ndoa kuna uwezekano mkubwa haitakuwepo na amani. Haitakuwepo na amani. Haitakuwepo na amani. Haitakuwepo na amani. Lakini kama utaingia vizuri, kama utaingia vizuri, utaanza vizuri, kuna uwezekano mkubwa ya hiyo ndoa kuwa na amani. Kuwa na amani. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia kwa ajili ya mafundisho haya. Ninaamini kwamba umebarikiwa. Kumbuka kwamba huu ni utangulizi tu, ni utangulizi tu. Tutaendelea na mambo mengine ya msingi ambayo yatakusaidia ili ufurahie ndoa yako, ili ufurahie mahusiano yako na mwenzi wako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
katika jina la Yesu.